Wananchi wameibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini ushindi ambao haujaleta furaha kwa mashabiki na wanachama Young Africans kutokana kwamba aina ya matokeo ambayo wameyapata ni aina ya matokeo ambayo wengi hawakutarajia kuona wananchi wanavuna na aina ya nafasi ambazo wamezitengeneza. Young Africans wametengeneza nafasi nyingi za kufunga zaidi ya goli 5-0, zaidi ya goli 6, lakini sivyo bahati, wametumia nafasi moja pekee. Na miongoni mwa wachezaji ambao wameongoza kwa kupoteza nafasi nyingi ni Prince Mpumelelo Dube. Labda hakuamka vyema, lakini ametengenezewa nafasi nyingi ambazo kiukweli kama angeweza kuzishinda basi Young Africans leo hii wangerejea Tanzania wakiwa hawana pressure yoyote dhidi ya mchezo wa marudiano. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma anasema kitu kimoja ambacho Prince Mpumelelo Dube anakijua kwa uhakika, Young Africans hawakutoa almost milioni 700 kwa mshambuliaji ambaye anahitaji nafasi 8-9 kufunga goli moja. Kama ni hivyo basi wangebaki na Hafiz Konkoni, na ndo maana hata baada ya kufunga goli moja anaonekana hakuhukumiwa na kuhukumiwa ndani ya uwanja. Mechi ya Kagera Sugar na hii dhidi ya CBE, Prince Mpumelelo Dube amekosa nafasi 8 za wazi, na ni kama imeanza kuingia kwenye saikolojia yake kwamba kukosa nafasi na kupoteza nafasi ni jambo la kawaida katika uwanja. Najua Master Miguel Gamondi sio mvumilivu kiasi hicho, na ukizingatia kwenye bench anaye Clement Mzize na Jan Otos Baleke, na ni kitu kibaya zaidi kwa Young Africans, wana viongozi na viungo ambao wanaweza kumuumbua mshambuliaji butu, kitu ambacho anapaswa kubadilika haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanao viungo ambao wanaweza wakafanya jambo kubwa zaidi ya vile yeye mwenyewe anatarajia, kwa sababu akishindwa kutumia nafasi yeye, msimu uliomalizika tumeshuhudia Stephen Aziz akicheza nafasi ya kiungo akiwa na magoli mengi zaidi, pia Maxi Mpia Nzengeli vile vile. Kwa hiyo ni wakati wa Prince Mpumelelo Dube kujitathmini na kuangalia namna ambavyo anakwenda kubadilisha matumizi ya nafasi uwanjani. Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Chama Clatous, Max Nzengeli, mshambuliaji huna pa kujificha, utaenda wapi? Nafasi zinatengenezwa za kutosha. Wanapiga pasi za kuchonganisha na mashabiki, ukikosa wao wanakupasia tu, labda uombe kutoka. Azam FC inaweza kuwa imewaua au imewauma kuondoka kwa Dube na kuchukua milioni 700, lakini inawezekana wao ndo wamekula bingo kwa sababu ya aina ya mchezaji ambaye ameondoka. Niliwahi kusema na narudia tena kusema Prince Mpumelelo Dube sio clinical finisher. Namba zake zipo pale kwa ajili ya kila mtu kuona. Anahitaji improvement kubwa, na imagine hizi nafasi angekuwa anazikosa Clement Mzize au Steve Mukwala, hakuna rangi wangeacha kuona watu hawa. Unajua kwa nini? Prince Mpumelelo Dube hata akikosa nafasi nyingi bado anapakwa mafuta na mashabiki na wanachama na viongozi wa Young Africans. Ni kwa sababu ya aliwahi kuwafunga Simba Sports Club. Ni kama Kibu Dennis tu. Kuna aina ya msamaha anapata kwa sababu ya kuwafunga Young Africans. Lakini hii haitaisha kwa muda gani na hii itaisha kwa lini? I'm not sure kwa kweli. Anahitaji kuchukua nafasi zake na kuzifanyia marekebisho. Kama ni mchezaji ambaye atakuwa akitegemea nafasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ili aweze kufunga bao moja katika mechi zake, basi anahitaji kukaa bench na anahitaji kujifikiria mara mbili mara tatu, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wako kwenye benchi la ufundi la Young Africans si haba kuwaona viongozi wakienda kubadilika zaidi.